Karibu Tuzo Online.
Nyinyi ndio wenyeji wa mchezo huu wa hatua ya 32 bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mbao mnachezwa hapa. Pengine kwanza maandalizi yenu kuelekea katika mchezo wenyewe, lakini pia tunaiona Young Africans kila sehemu ilipo inafanya shughuli nyingi sana za kijamii. Pengine tuone mkifanya zaidi kwa sababu ndio wenyeji wa mchezo na mpo hapa Mwanza.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika Mwanza salama leo asubuhi. Maandalizi ya mchezo huu wengine wanaweza wakasema labda tumeanza jana au juzi, lakini maandalizi ya mchezo huu tulianza kama wiki mbili zilizopita. Baada tu ya ratiba kutoka ya kombe la FA, tukaona kuna haja ya kuanza maandalizi ya huo mchezo. Pamoja na yale maandalizi ya jumla ambayo tulikuwa nayo dhidi ya Polisi Tanzania, tulicheza na timu ya Mbuni FC ambayo iko ligi moja pamoja na Mbao. Kwa hiyo ile ilikuwa inatupa nafasi ya kuangalia namna gani timu za ligi ile zinacheza na zina kama focus ni ya namna gani. Nakumbuka kwamba Mbuni ndo anayeongoza kundi ambalo yupo Mbao. Kwa hiyo kucheza na Mbuni ilikuwa ni sehemu ya maandalizi ya kujua falsafa ya mpira wa ligi daraja la kwanza unachezwaje na kwa namna gani. Kwa hiyo maandalizi tulianza pale. Hapa juu ilikuwa ni finishing. Kwa hiyo tunakuja leo hapa kwa ajili ya kufanya finishing na vijana wako salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kati ya wale 19 ambao wamekuja hapa hakuna mchezaji ambaye ni majeruhi, na tulikuwa tunataraji pengine tulikuwa tunataraji na wachezaji 21, lakini imekuwa bahati mbaya wengine walikuwa wanakwenda kwenye vipimo vya matibabu baada ya kuwa zile rabsha za Arusha. Kwa hiyo tuliona wabaki Dar es Salaam, lakini wale waliofika hapa kwa ajili ya mchezo ambao wako vizuri. Maandalizi ya benchi la ufundi yamekuwa very intensive kwa sababu tunafahamu kwamba ni mchezo muhimu sana. Hatujaidharau Mbao kwa sababu iko ligi daraja ya kwanza. Tumeiheshimu, ndio maana tumejiandaa vizuri kwa kipindi hicho ambacho nimekisema almost wiki mbili, lakini pia tumeiheshimu kwa maana kwamba imepata matokeo dhidi ya timu zingine mpaka kufika katika hatua hii. Na pia tumeipa umuhimu hii mechi kwa sababu mshindi wa kombe hili anakwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo si mechi ya masihara. Ni mechi ambayo inabidi tuwekeze nguvu zote kama klabu, benchi la ufundi wawekeze nguvu zote kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Mmesema kwamba mnawekeza nguvu zote kupata matokeo katika mchezo dhidi ya Mbao, lakini hatumuoni pia kocha msaidizi Cedric Kaze, pengine yuko wapi na anafanya nini na kwa nini hajasafiri na timu?
Ya kocha Cedric Kaze yeye, unajua hapa katikati kocha Cedric Kaze alipata mtoto na hakupata nafasi ya kwenda kumuona.